Hiyo ndo majina yangu ya ID. Kutoka kwetu kwenda kwa kina Sifuna it's less than 3 kilometers. Kwanza Sifuna si Sifuna, juu Sifuna anaitwa Edwin Sifuna Watienya. Sifuna ni ya babake. Watienya ndo yake. So mimi ndakuja kwa mada. Nimeona watu wa one time wameongea hapo, wameongea tukawasikiza. Lakini kitu ningependa kusihi watu kwamba politics we should not take it personal. Si kweli? Mtu akuongea yake akuje na facts tumsikize ama tusimsikize. Ukitaka ununue idea yake, msinunue idea yake. Sasa hii story ya Sifuna ya opposition. Kwanza mimi unajua nakaaga hivi naona opposition nashindwa hawa watu wanaenda wapi. Juu kitu ya kwanza sisi kama Waluhya, mimi nakwambia mimi ni Bukusu original. Kwanza Sifuna hajakaa Bungoma, amekaa Kakamega. Wale watu wajui. Sifuna mwenyewe hajui Bungoma. Number one. Number two, Sifuna tuseme leo sisi enyewe wa Kenya tunaweza mpigia kura kuwe president. Tukiongea ukweli. Sifuna sasa ikiwa president venye tunaongea hana chama. So akitengeneza chama atakuwa na bunge anapita 20. Si ni ukweli? Ama Sifuna anaweza kuwa na bunge 50.
Hawezi.
Tuongee tu ukweli.
Hawezi.
Anaweza.
50, tuongee ukweli. Tusiweke siasa.
Anaweza. Anaweza bwana, anaweza.
Anaweza.
Sawa, tupatie Sifuna ako na bunge 40 wa chama yake.
Anaweza.
Si ni kweli? Tupatie Kalonzo akuwe running mate. Kuna mtu amesema ati Kalonzo atakuwa running mate yake. Kalonzo akuwe na running mate na wabunge 30 juu anakuanga na 21, tumemuongezea tujue hao wengine watatoka wapi. So ile kitu tunauliza, hii meza Sifuna ako na bunge 30, Kalonzo ako na bunge 40, Gachagua ako na bunge 100. Juu venye tunaongea sasa hii DCP, mlima kama wewe si DCP huwezi ingia. He already has numbers. Sisi tunajua tabia ya Gachagua. Gachagua ataacha watoto wetu wakae miaka 5.
Hawezi.
Tuongee ukweli. Gachagua na hero yake atakubali watoto wetu wakae miaka 5?
Hawezi.
Atakubali.
Nini ilitoa Gachagua si ni bunge? Na Gachagua sasa amejua bunge it's all about numbers. Na Gachagua anajua ni nguruwe sasa hawezi uzika. Anajua si ati ajui. Gachagua anajua ni nguruwe hawezi uzika. Kama anauzika, Sifuna si siku moja alisimama akaonyesha ni kama anaenda kwa Gachagua, nini ilifanyika? Nini ilifanyika?
Aliambiwa asijaribu.
Walimwambia ukijaribu kwenda huko, you are not going there. Na Gachagua ni mwanasiasa, yeye kwanza amesomea political science. He knows the right time to strike. Ile shida tu Gachagua ako nayo, ananga siri. That's the only problem with Gachagua. So ile kitu sisi tunauliza, when the deal is too good, we have to think twice. Ama namna gani? Ndiyo tumeletewa president na Sifuna. Sifuna mwenyewe, we should have a record. Siasa unakuja na record, hata kama umetoka private office, tell us what you did in the private office. In the Senate, nyinyi tembea hii Nairobi yote. Tafuta tangi ya kawo imeandika donated by Sifuna nikupe 100.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hii Nairobi yote, tembea matanga Waluhya tunakufa tukienda ushago. Timu Wanyonyi anatutoleanga pesa. Tafuta mahali jina Sifuna yuko ametoa shilingi 5,000 ya matanga.
Hakuna, hakuna.
Then what are you telling of the change? Mimi sasa naweza kuambia naweza jenga hapo gorofa, lakini naweza jenga. Mimi kuna mtu amesema hapa Sifuna Ruto hajafanya kitu. Mimi nataka kuuliza ndugu yangu, ukitoka kwako kwa nyumba, enda town. Ukikosa kupita kwa project ya Ruto, nikupee 100. Ukitoka hapa uende town, ukikosa kupita kwa project ya Ruto, mimi nakupea 100.
Mkisii hawezi elewa hiyo.
Sema gani? Gani?
Shika hiyo 100. Hata ukiwa umetoka Western, hata ukiwa umetoka Western.
Shika mia kwa mkono.
Tangu uzaliwe hivi, ule mtu ako na miaka 30, tangu ufike hivi, niambie ushaiona soko imejengwa ikaisha? Tangu uzaliwe, soko ati zinajengwa zinaisha. Tuongee ukweli. Tangu uzaliwe ushaiona stadium imejengwa ikaisha? Garissa imeisha ama haijaisha?
Iliisha, ndugu yangu.
Busia alituambia 9 months. Alikuja akatuambia Busia 9 months stadium itakuwa imeisha. Watu wakasema venye Gachagua alikuwa anasema hapa tu mtu ni mkora analeta tractors zinaenda. Nyewe tractors zilienda. Sasa enda Busia.
Iko.
Stadium inakimbia kama kitu kingine.
Kama safari yake. Makofi ya Ruto.
Ndugu yangu, ule mtu alibahatika kupanda ndege akaenda Kisumu. Miaka 5 iliisha. Panda ndege saa hii utoke huko ukiingia hapo tuone Kisumu venye inakaa.
Inakaa Singapore.
We should talk of the truth.
Security ni magoons pale bwana.
Wacha nikwambie.
Wewe nyamaza, uweze ongea mbele ya watu unaweka.
Wacha nikwambie.
Nipe niongee.
Story ya security. Kwanza story ya security na magoons. Me I'll protect the government at the end of the day. Walikuwa ni maaskari na walikuwa goons. Let me tell you. Ile kitu Gachagua alikuwa amepangia watu wa UDA Ol Kalou. Kama ingekuwa ni guna askari, hakuna UDA ingeingia pale because it's violent. Mtu raia ungeenda Ol Kalou. Aje? And this is the government. Kwani vijana serikali nini? Si askari.
Juzi mtu akaniambia ati askari they should stop abducting na wasikuwa wanavaa mask. Mimi nikamuuliza, wewe ukiwa mwizi wa bunduki askari avae uniform atoke pale atakushika? Atakushika? Atakupata? Kama mwizi akikaa pale na askari akuje na raia pale, anamuonanga anakula, anahepa. Wewe unataka askari ataenda shike mkora aende na uniform, kuna mkora atashikwa? Tuongee ukweli. There's some other things like the security department we should stop politicizing. And that's why mimi naona Gachagua ni mtu hata akikosana na bibi yake atakuja kutuambia maneno ya bibi yake.
Eh, ni kweli.
Tusidanganyane. Because let me tell you the truth. Hii story Gachagua alikuja akaleta kwa TV akaongelea story ya kwamba Ruto alienda akaona Al-Shabaab. Wewe Boko Haram uko sure they don't talk to their government? They talk even to the US government. They have to negotiate. This is an empire. Huyu mtu ametoka hapa hapa South Sudan. Anaitwa nani huyu alikuja hapa akafungua nini yake hii? Huyu Moria huyu Gachagua anaimba kila siku tu jamaa kona rebel. Sio mtu anatembea country yake. Na serikali inajua ni rebel, but they are negotiating. So what is that big deal in the security department that Ruto if he negotiates with Al-Shabaab? Ule mtu amesoma atakwambia si siku zote lazima tupigane ndo nishinde vita.